Aliwahi kuandika Dickson Job katika kitabu chake cha Niite Dickson Job kwamba kuna wale watu ambao walianza kuliona jua baada ya kuzaliwa tu na kuna wale ambao walikiona kiza baada ya kuzaliwa. Sasa kuna huyu mwamba wa kuitwa Joseph Guede. Kama bahati ingekuwa jina basi ingetosha kuitwa Guede Joseph. Huyu ni moja ya binadamu wachache sana waliozaliwa na bahati ise. Unajua kwa nini? Mnamo mwaka 1994 tarehe 28 Agasti huko nchini Ivory Coast katika mji wa Abidjan alizaliwa kijana wa kiume aliyeitwa Joseph Guede. Huenda ile kauli ya kuwa majina huumba ikawa na ukweli mkubwa ndani yake. Wahenga wengi hushauri sana kwamba unapompa mtoto jina, jaribu kutafuta jina lenye maana nzuri, sio kukurupuka tu kuwaita majina watoto kina mateso, shida, taabu. Maisha yao yanaweza kuwa mateso kweli eti. Jina la Joseph kwenye kitabu kitakatifu cha Biblia lilikuwa likitumika na kijana aliyebarikiwa sana katika familia yao, kijana mdogo aliyefanyika baraka kwa taifa lake na jamaa zake, kijana ambaye alifanyika kuwa mfalme katika taifa la ugeni. Joseph Guede safari yake ya soka la kulipwa ilianzia katika klabu ya USC Bassam iliyoko nchini Ivory Coast akiwa na umri wa miaka 23 tu, ambapo alisajiliwa katika klabu hiyo mwaka 2017. Guede alitumikia klabu hiyo kwa msimu mmoja tu, msimu wa 2017-2018. Julai mosi 2018 alinunuliwa na klabu ya huko huko nchini Ivory Coast katika klabu ya AFAD Djékon, ambako huko pia alikaa kwa msimu mmoja pia, msimu wa 2018-2019. Agasti 1, 2019 alisafiri moja kwa moja mpaka nchini Morocco kujiunga na klabu ya AS FAR Rabat. Huko pia alikaa kwa msimu mmoja, msimu wa 2019-2020. Msimu uliofuata akapelekwa kwa mkopo Uarabuni katika klabu ya Emirate Club inayoshiriki ligi kuu ya UAE Pro League. Guede alikaa huko mpaka mkataba wake wa mkopo ulipotamatika mwezi Juni 2022. Msimu wa 2023-2024 akajiunga na Tuzlaspor, klabu ya huko Uturuki, akiwa kama mchezaji huru. Septemba 15 Tuzlaspor wakamtema, akakaa miezi mitatu tu bila timu. Baadaye Januari 15, 2024 Young Africans Sports Club ya nchini Tanzania ikatangaza kunasa saini ya Joseph Guede. Akaitumikia Young Africans kwa msimu mmoja tu. Msimu uliofuata akamuuza kwa mkopo kwenda katika klabu ya Singida Black Stars ambako huko amekaa mpaka mwezi Disemba 2024 mkataba wake wa mkopo ulipotamatika. Januari 23 mwaka huu 2025, Joseph Guede amejiunga na klabu ya Al Wahdat Sports Club ya huko Jordan akiwa kama mchezaji huru. Al Wahdat Sports Club inashikilia nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Jordan. Hivyo wamemsajili Joseph Guede ili kuongeza nguvu kwenye kikosi chao. Da, ama kweli dalali wa Joseph Guede sio tapeli. Kama nilivyotangulia kusema mwanzo, huyu jamaa ni mmoja wa wachezaji wachache sana wenye bahati. Yaani mwamba hata kama atacheza chini ya kiwango vipi msimu mzima, lakini klabu ikitemana naye tu haichukui hata miezi 7, mwamba tayari kashapata timu. Huyu jamaa ndani ya miaka 8 amecheza katika klabu 8 tofauti tofauti. Klabu 8 katika miaka 8 sio kitu rahisi, noma sana. Ni upi mtazamo wako juu ya histori? Mimi naitwa Dennis Denominator. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.